Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada IRENE UWOYA, Aristote wakiwa zao huko Mwanza wanaenjoy kweli kweli. Na mwanadada wangu IRENE UWOYA anapigana na ngedere. Ngedere wanakula ndizi, wanakunywa mpaka Serengeti. Kwa hiyo amechanganyikiwa kabisa mpaka anataka kulia. Nitakuwekea video hizo uweze kuziona. Dada yetu akiwa anakula bata na anakuambia siku zote yeye Jumatatu huwa ni siku ya mapumziko. Ni kwa nini siku ya mapumziko? Anasema kwamba weekend inaanza Ijumaa. Kwa hiyo mtu anaanza kula bata Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa maana yake siku zote zile anakuwa lesi yupo klabu, anazulula, anafanya nini na hivyo. Kwa maana yake weekend yote anakuwa ametumia kwa mizagamuo, kwa kufanya makazi, kwa kuenjoy, sio makazi, kwa kuenjoy, yani kula bata sehemu tofauti tofauti. Kwa maana yake anakuwa amechoka Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu lazima apumzike na sio kwenda kazini. Ndio maana hata tafiti pia zinasema jamani, tafiti zinasema kwamba mara nyingi siku ya Jumatatu watu wengi maofisini huwa wanalala sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu weekend wanakuwa wametumia kwenye shughuli nyingi sana. Ile Jumapili wanakuwa na mashughuli mengi ya ovyo ovyo, kula bata sana, mizagamuo sana. Kwa hiyo inafika siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya kazi, unakuta mtu anakuwa amechoka, hajisikii comfortable. Hata kwenda shuleni tu mwanafunzi anaanza, ni leo Jumatatu shule tena, yani si mimi nitaenda kesho tu bana, unajua zile. Kwa hiyo dada yetu yeye IRENE UWOYA anakuambia Jumatatu sio siku ya kazi, ni siku ya mapumziko, ni baada ya kula bata weekend nzima na kuenjoy. Kwa hiyo lazima Jumatatu itumie kama ni siku ya mapumziko na sio ya siku ya kufanya makazi. Sasa dada yetu bana ameweza kuposti video akiwa huko Mwanza na anasifia kwelikweli na kusema kwamba Mwanza ni pazuri jamani, Mwanza ni pazuri mno, yani pamekaa poa sana, yani pameumbika hadi sio poa. Tokea video zote uweze kuziona za dada yetu huyu IRENE UWOYA akiwa ana enjoy maisha katika jiji la Mwanza. Ameingia kule anakula bata kama lote, bata kama lote. Tuangalie kwanza hizo video hapo tuone pia wanasema nini kwenye comments wadau.
Mambo ya Jumatatu. Jumatatu ya mapumziko. Nyie. Nimewaambia Jumatatu ni siku ya kupumzika. Una relax, una check view. Pumzika sehemu nzuri, unaangalia view. Jumatatu ya mapumziko. Jumatatu kama hivi. Unapumzika. Unakula vizuri. Una relax. Yaani hawa wajinga hawa nimewafukuza lakini hawasikii hawa nyie hawa. Hivi nyie kwa nini hamsikii nyie? Si nimewafukuza. Tokeni. Waone kwanza. Toka, toka, mnakula vitu vyangu. Toka. Toka. Afu hawaniogopi. Toka. Toka bana. Waone.
Kama tuangalie hizo video unaona dada yetu analalamika kweli kweli, ngedere wanakunywa mpaka bia, wanakunywa mpaka Serengeti. Akaja akasema kwamba J3 tulivu kabisa ya mapumziko, Jumatatu tulivu ya mapumziko. Wasema kwamba da tumekwisha, huyu ni Aunty Ezekieli. Wasema kwamba mtu hawezi kuzani hapo ni Dodoma. Wasema kwamba nimeona mwamba mmoja hapo nyuma kwa ndani. Wasema sasa ni kuiga na mimi nipumzike Jumatatu, warahi kitanikuta kitu jamani. Acha niendelee tu kufanya kazi Jumatatu. Wasema wa Cuba mfanye kuzoom kule nyuma ndani ya kioo kuna mtu kakunja nne yupo na kanzu na kilemba, nafikiri naye ni mgeni yule, ameenda kutalii kule ziwani. Sijui umegundua wataalamu wa kuzoom. Huyu inasemekana ndo anaweza kawa ni baby ya huyu dada. Itakuwa ni baby ya hii dada kwa sababu hata Insta story pia alikuwa amempost huyo mwanaume. Kwa hiyo inaonekana kabisa ndo mtu ambaye anamfanya huyu dada Jumatatu kuifanya ni siku ya mapumziko. Wasema fun fact, you can like the comments by touching it twice. Wasema kwamba hongera dada, but hakikisha na mbinguni unaenda, sio kutupendezesha tu ulimwenguni tu na mambo yako. Je, unatenga muda wa mara kwa mara kuomba Mungu na kusali na kufunga? Fanya hivyo ili mambo yako yaweze kuwa mazuri zaidi. Wanasema kwamba don't compare your life and others. Wanasema kwamba inawaumiza kichwa wadada wa mjini, hawajui hizi picha ulipiga muda mrefu na posti moja moja kila siku.
Unasema shoga yangu peke yangu nakupenda sana IRENE UWOYA. Unasema kwamba kwa mabegi OG karibu kwenye peji yetu. Unasema kama hapo ulipo upo kazini tayari, hauna mapumziko wala nini. Ukimaliza breakfast unaenda kununuliwa. Unasema kwamba yani watu tupo kazini tumejichokea, unasema Jumatatu ni ya mapumziko. Ngoja nitafute hela na mimi nianze kupumzika Jumatatu. Kweli maisha hayako fair. Unasema na sisi wafanyakazi wa ofisini, je, unatushaurije tuweke kindege tutajijenga. Unasema kwamba hela dada ndo shida, inabidi tufanye kazi usiku na mchana, haina weekendi wala Jumatatu. Unasema kwamba ngoja leo niwaeleze huyu dada IRENE anapotoaga hela za kula bata. Jamani leo nasema ukweli yote, yani IRENE kila akienda dash dash. Kwamba usicheke wewe dada, sisi bado maisha hayajawa mazuri ya kukaa Jumatatu nyumbani. Bwana mimi macho yapo macho za bwana mimi macho yapo hapo nyuma kwa hiyo Mwarabu, na hisi ndo atakuwa anekufanya ule maisha kama hayo. Unasema kwamba usisahau kama tunajua maisha yako ni ya ku okay. Wasema yani ukiwa na hela unajikuta wewe ni dokta alafu mshauri, ila IRENE wewe ni piskali sana. Sisi tupumzike Jumatatu, kwani sisi tumesoma. Wasema sisi huku kwetu tunakimbizwa na tears gas huku Kenya. Wasema wakati umepumzika msisahau deni la serikali kila siku mjomba anakumbusha rejesho. Wasema kwamba muuza dash dash wa nchi hii ni wewe peke yake. Wasema kwamba subiri kupua na kujaa kwa maji na haya matetemeko ya mvurugano wa joto la ardhi, basi mtakuja mjue kukaa mazingira hayo sio rafiki. Wasema unapumzika nini wakati unasugu. Okay, asante kwa kutusaidia sisi wa Kenya, maandamano yaende burudani kabisa. Wa Kenya kule jamani, tunaombeni mambo yaweze kuisha, maana mambo si mazuri kwa upande huo kwa anga hizo. Unasema kwamba sema huyo anayecheka anaonyesha halipi chochote Aristote. Unasema jamani, ninavyokupenda ningekuona na mimi niko Mwanza, unisaidie hata debe la mahindi. Unasema kwamba sherehe ni furaha ukiwa na harusi. Wasema kwamba na hao ndo walivyo, huwa hawakubali kushindwa kirahisi, lazima atakufanyia chochote na wanadharau kweli kweli. Wasema kwamba kwa nini wanaume mnapenda sana kupigwa? Okay. Wasema au wamekuja kukuonyesha staili mpya, wameona umepiga kifo cha mende sana, ila ngedere washenzi sana, wanaweza kugongana mbele ya watu, alafu lengo lako tu wanataka wakukere na wewe. Wanasema kupata kimoja cha chinja uchemshe supu. We mwanamke unakula bata sana. Wasema siku ya Jumatatu Mwanza ni patamu sana jamani, Mwanza ni pazuri mno. Wasema kwamba umekutana na Dudubaya. Wasema kwamba yani wanawake wa Bongo ni kama majeneza nje wamelembwa vizuri, kumbe ndani kuna maiti imeoza. Ise kwa kweli mko vizuri sana. Wasema kwamba umenyoa eh? Wasema tunaona tunaumia ni sisi wa Tanzania tusiokuwa na kipato, maisha yetu ambayo ni magumu, maisha ya kuungaunga. Wasema kwamba wewe ni mzuri sana uwi, nilikutana na wewe washroom case live, yani it was like kama nimekutana na jini, ulivyo mrefu ngozi sasa jamani unanawili alafu unanukia kweli kweli. Wewe mwanamke ni mzuri sana, limchumba langu hili. Wasema kwamba siku moja moja unawatumia hela mashabiki zako ili tuendelee kukuonyesha kwamba sisi tuko pamoja na wewe siku zote za maisha. Wasema kama ulipi gharama lazima pawe patamu, kwa sababu kuna mtu ambaye anagharamika kulipa hizo gharama zote unazozitumia hapo Mwanza. Ndio maana unapasifia Mwanza ni pazuri na ni patamu kweli kweli. Haya, asante.